Huwa anakusupport kwa kila hali ile, na kupatiaga sekunde 20 utume a special message kwa yule shabiki wako ambaye unajua kwamba huwa anakusupport kwa hali na mali.
Okay, shabiki wangu wa kwanza mkubwa ambaye amenisupport sana na safari yangu ya muziki ni uncle yangu.
Yes, I. Aha.
Uncle yangu Saidi amekuwa akinisupport sana. Saidi Mwasemu ni uncle yangu, amenisaidia sana. Yeah. Mahali kwenye nimeshindwa nikimwambia ananisaidia sana.
Au sio?
Yeah. So yeye ni mtu mkubwa sana, amenisupport katika hii kazi ya sanaa.
Aha.
Yeah.
Nilikuwa nadhani labda utasema Ana amekusupport pia, ama labda wazazi wamekusupport na vitu kama hivyo.
Okay. Yeah. Tulikuwa tunaelekea hapo.
Ehe.
Ana ambaye ni mke wangu alinisupport.
Yes, I. Ehe.
After amesikia niko na hiyo ngoma, nimetoa hiyo ngoma, after yani amesharudi, nikamwambia, akasema basi uko na uwezo wa kuimba.
Yeah. Ehe. Aha.
Sasa she's a teacher by profession.
Ah. Au sio?
Yeah, so alikuwa ananisupport. Niambia kweli, lakini si utoe nyingine. Ye alikuwa ananisaidia hadi kushare link ya YouTube kila asubuhi.
Aha. Au sio?
Yeah. Kwa sababu nikitoa ngoma nilikuwa na 100 subscribers.
Aha.
Sasa nimefika naelekea 600.
Au sio?
So pia amechangia pakubwa sana.
Kweli.
Yeah. Mtu mwingine uncle yangu Kai pia. Kai Mwanguza pia amenisupport sana pia.
Au sio?
Amenisaidia sana. Kwanza nilivyopeleka ngoma yangu SBS Radio, yeye ni mtu wa kwanza kila asubuhi alikuwa ananikumbusha. Naweza kuwa hata nimesahau. Anatuma link, nimeona amepost kwa group, amepost kwa status.
Au sio?
So pia amechangia pakubwa sana.
Aha.
Yeah.
All right, safi sana isena. Labda tu tukimalizia malizia maneno yako.